Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA TV 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu kwenye habari zetu awamu hii. Naam, hii leo nitakuwa na kufichulia siri kamili kuhusiana na njama ambayo ilikuwa imepangwa na wanaazimio la Umoja na makamishna wanne wa IEBC kuhusiana na wizi wa kura. Je, ni njama ipi na ni siri ipi ambayo ilikuwa imepangwa? Naam, andamana nami hadi tamati nikupe ukweli wa mambo. Kikao cha jopo kazi la kuchunguza waliokuwa makamishna wanne wa IEBC hii leo kimesimulia kuhusu matukio katika vyumba vitatu vilivyokodeshwa katika majumba ya Yaya Apartments, ambapo kuanzia tarehe 15 mwezi Agosti hadi tarehe 19 mwezi huo, katibu mkuu wa Jubilee Raphael Tuju ametajwa kuwa miongoni mwa viongozi wa Azimio waliozuru vyumba hivyo. Aidha, majibizano kati ya wakili wa kamishna Irene Masit na Jaji Aggrey Muchelule anayeongoza jopo hilo yaliweza kushuhudiwa huku afisa mkuu Marjan Hussein Marjan alipokuwa akihojiwa. Aidha, maafisa wakuu wa Azimio la Umoja wakiongozwa na katibu wa Jubilee Raphael Tuju walikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanatembelea maafisa wanne wa IEBC walipokuwa katika chumba cha Yaya Apartments ama ukipenda hoteli ya Yaya Apartments ambapo walikuwa wanafanya shughuli zao. Naam, sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na swala hili kwamba Raphael Tuju ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wanawatembelea wale makamishna wanne wa IEBC, na wanasema ama inakisiwa kwamba huenda walikuwa wanapanga njama ya kuiba kura za urais kwenye Agosti 9 mwaka huu. Na ikumbuke kwamba jopo hili litakuwa linaendelea na mahojiano hayo ambapo afisa wa IEBC Hussein Marjan vilevile aliweza kuhojiwa leo, lakini jopo hilo bado litasikiza ushahidi wa kamishna Abdi Guliye na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kuanzia mwezi ujao ambapo vikao hivyo vitakuwa vinarejelewa. Naam, ndivyo mambo yalivyo mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA TV 254. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili, kuhusiana na muungano wa Azimio la Umoja kwamba huenda ulikuwa umepanga kuiba kura kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Lakini pia kumekuwepo na penyenye kwamba ama muungano wa Azimio la Umoja ulikuwa unalaumu muungano wa Kenya Kwanza kwamba ndio ulikuwa na njama ya kuiba kura za urais.